Wewe ndio umeleta hii issue yote. Unaona? Sasa hakuna mambo ya kusema ati tuko barabara manini na nini. Tena nimekuambia mambo ya kuniita baby kuanzia leo ikatike. Niite tu jina yangu. Fanya hivi, utaenda kwa nyumba, upik vitu zako vile ulikuja na uende salama, na ukumbushe mama yako na babako. Wakikuuliza, explain vile maneno imekuwa, mimi nitakuja kuchukua mali yangu kiroho safi. Sitaki mzaa aseme nini na nini mtoto wangu. Unisikize vizuri. Unanisikiza? Tusianze ati mambo mengi, mzaa anza ati kijana wangu kuja tuongee, hiyo mimi sina. Hakuna vile tunaweza share. Na mimi ndio huyu na kung'arisha na kubaia nini, unang'ara, unaonekana. Saa zile unang'ara hivi ndio wanakuona. Kwa nini wako wanakuona kitambo wakati ulikuwa uko ushago nyumbani?
Ikawa ni couple. Acha tuongoje hapa. Excuse? Ni aje? Mko poa? Pia mimi niko poa. Naitwa Thompson na nilikuwa na omba usaidizi wenu. Ya usaidizi wenu lakini si ya kipesa. Unajua ukisikia mtu anasema usaidizi na kuanga tu ni pesa. Lakini mimi siombi ya kipesa. Nilikuwa naomba, mimi ni content creator na nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show. So nilikuwa naomba subscribers. So nilikuwa niko hapa hivi natafuta tu wenye wanapita, wenye wanaweza nisaidia at least kijana, unajua pia kijana ni mzuri akiinuka.
Yeah.
Yeah, so sasa tuko road at 300,000 subscribers na sasa tuko 204,000 subscribers. So bado nilikuwa natafuta at least kama naweza toka nje nipate tu subscribers, ni subscribe at least tuone kama inaweza boost.
Okay.
Yeah, so nilikuwa naomba tu mnisaidie.
Kwa saa hii hatuko poa.
Okay. Hati hiyo ina shida. Kama ni data una, mimi nitaku hotspot.
Okay.
Nakuanga natembeanga na wifi hapa kwa simu yangu.
Okay.
So mimi nitafungua tu hotspot, then unafungua tu hapo wifi, then tuna connect, then tuna subscribe tu. Ni subscription tu.
Okay.
Yeah.
Sasa tukikupatia una
Hata unipatie, nataka tu kuwe nayo hapo kwa mkono.
Okay.
Kusimama tu hivi nikuonyeshe.
Okay.
Unakuja tu hapa. Kuja hapa YouTube. Acha ni hotspot kwanza. Naona una net. Acha ni hotspot. Naona hapa simu Redmi ndio hii. Password scan.
Spiderman.
Cha scan. Ndio hiyo. Yes, so unakuja hapa YouTube, then unaingia hapo unafinya search Pasta Show, Pasta ya P A S T A Show. Ndio imejileta. Sasa ndio unaona jamaa mnono. Huo ndo saa mwenye anakuanga boss wangu.
Okay.
Yani venye sahii hayuko karibu, lakini very soon atakuwa tu kwa barabara.
Oh.
Yeah, so tunatafutanga hiki, tunafanyanga hii kazi tukiwa pamoja.
Okay.
Yeah, so unakuja hapo unafinya subscriber, finya na notification. Yeah, hivyo tu.
Okay.
Si ya madam pia ningeomba tu kama na angeniruhusu tu. Yeah. Kuja tu hapa.
Weka password. Nilishatoka. Njoo hapa YouTube. Search Pastor Show. Ndio hii. Kuja hapo na finya subscribe, finya notification. Hata unaweza ona video tunafanyanga. Unaona tuna dealing na mambo na ndoa na so and so.
Okay.
Yeah, so hata nilikuwa bado tunakuanga na ofa kidogo. Sijui kama utakubali hiyo ofa yetu.
About
Huwa tunakuanga na ka 30,000 ambaye tunapeananga.
oh,
Tunapea loyal couples. Sasa sijui kama nyinyi ni couples, nipei nafasi tuone kama naweza wa convince kidogo.
okay. Yeah.
You are couples.
Yeah.
Ah, hiyo ni mzuri. So tunapeananga 30,000 kwa wenye wako loyal, wenye wako waaminifu kwa couples, kwa ndoa yenye kuaminifu.
Yeah. Yeah.
So ukiwa mwaminifu tunakupea 30,000 na bado huwa tunakuwa na ofa zingine mbili juu. Ofa ya kwanza inakuanga ushapeleka mahari kwao,
Okay. Ah, bado ndio natarajia.
ndio natarajia. Sasa hapa saa hii tukipata mko loyal tunakupea 30,000 na bado tunakutolea ng'ombe 6.
Okay.
Tunakupatia, unapeleka nyumbani, unapeleka kwao na bado tunakupatia 30,000.
Oh, hiyo ni nzuri.
Na tukipeleka, unaona ile kamera iko pale, tunakuja na kamera zetu, tuna record venye unafanya mahari yako, unapeleka mahari yako.
Eh. Oh.
Yeah, so sijui kama mko comfortable nayo tuongee.
Mimi kwa kwangu niko well up juu mi naona ni kama inaweza kunisaidia.
Yes. Exactly. Ni kitu ya kusaidia by the way. Unajua anasemanga mke hata ukae naye miaka 20 na kama hujapeleka ng'ombe ni bure, si bibi yako.
Ni bure. Yeah.
Si ni kweli? Wanasemanga huyo ni girlfriend. Si ni kweli?
Yeah. Kabisa.
So tulikuwa tunaomba tu mam, sijui kama mzee amesema ako sawa. Sijui kama mzee akikubali pia uko sawa. Ah, hiyo hata unajua niliona tu nikajua ni Mungu amewatuma kwangu.
Okay.
Nyinyi ni watu ambaye Mungu ametuma. Mam, si nikuwekea hata hii yako pia wewe. Hii inaitwa mic. Najua niliwaona nikajua tu nyinyi si watu wabaya. Hamwezi kuwa watu wabaya, si ndio? Ningeruhusu tu. Tukwaje hapo? Tusongeni tu hapa mbele.
Okay.
Ndio kamera tuone vizuri.
Hiyo ni mzuri kabisa.
Hapa. Anasema hapa tuko sawa. So, kipendo usonge, usimame tu hapa, mama usimama hapa. Kuja kuja tu hapa. Hivyo. So, kuna hii challenge tunafanyanga kidogo.
Mhm.
Na tusonge huku. Hapo. Haya, kuna hii challenge tunafanyanga kidogo.
Mhm.
Okay.
Nataka tuende tu kwa haraka juu pia sitaki no waste time.
Mm.
Yeah.
Unaelewa? So hii pesa pia ikujangi bure bure hivi.
Mm.
Inakujanga na kamtihani, si ni kweli?
Mm.
So unajua kunanga kitu ya bure hii Kenya.
Mm.
Yeah, hakuna.
Yes. Yeah, kila kitu inakujanga na mtihani na ni mtihani rahisi, nishawaambia. Ni kuangalia tu kama uko loyal, kama uko loyal, hivyo tu. Na nyinyi venye naona, mimi naona nyinyi watu loyal.
Okay.
Nyinyi ni watu machua. Hii ndoa mmekaa miaka ngapi?
Miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Ai! Miaka 10 kwa ndoa.
Miaka 10 kwa ndoa.
Umemanage aje kufika miaka 10 kwa ndoa? Juu si rahisi by the way, naambiwanga na ndio hiyo, naambiwanga ndoa si rahisi.
Yenyewe ni changamoto. Changamoto.
Wewe umemanage aje?
Ukitaka kuishi na bibi yako vizuri, kuna vitu zenye ambao haufai kufuatilia sana.
Okay, kama gani?
Kitu ya kwanza, ukitaka kufanyia mwanamke kitu, usiweke akili yako kuwaza vitu zenye ulikosewa.
Mhm.
Jaribu kumpatia life yenye sazio mko hapo na yeye. Unaona? Na ukimwahidi kitu, make sure umemfanyia. Hiyo ndio utapata ndoa inaenda kwa njia mzuri. Utapata shida yote.
Oh. Mama, umemanage aje kumanage? Unajua anasemanga ni ngumu kumanage bwana. Juu bwana ni mtu ambaye yeye anapendanga kenye anaona. Si ni ukweli?
Mm.
Yeah.
Mm.
Mwanaume ni kitu anapenda kenye anaona. Umemanage aje kumlinda, kumchunga hadi miaka 10?
Mhm.
Umemanage aje?
Ya kwanza ni kuweka imani kwa Mungu na kuwa mwombaji sana na kukuwa mwaminifu kwa huyo Kwa hiyo bwana yangu.
Inamaanisha nyinyi ni waaminifu, mnaaminiana. Hii ni kitu mzuri sana. Kitu ya pili ningependa kuuliza, unajua pia mimi napendanga juu kuna watu wananiwatch pale.
Yeah. Okay.
Juzi nimwambia tuko na followers to 4000 subscribers.
Yeah.
So kuna wenye wanatuwatch pale. Pia maybe wako na challenges kwa ndoa. Ndio maana unaonanga napenda kuuliza hizi maswali.
Okay.
Najua miaka 10 si ati mmekaa tu mkionyeshana meno.
Hakuna.
Si ni kweli?
Yeah.
Kuna wakati mnakasirikiana, mnakosana, mnafurahia. Challenge kama hizi, changamoto kama hizi huwa mna solve aje? Mzee.
Changamoto kama hii sasa huwa tunaangalia kama unaweza pata mzee mwenye amekomaa umri. Huwa namuita kwa nyumba, nakalisha bibi yangu chini na tuna solve. Yeye ananisaidia kimawaidha, hata yeye atanisaidia na mawaidha. Na kama nimekosea bibi yangu atasema, hawezi kosa kusema juu yeye ndio tumekaa na yeye kabisa. Yeye ndio mbavu yangu. Hakuna vile atakosa kunipatia advice ama kile chenye nimemkosea. Yeah.
Ushaimkosea kwa ndoa?
Kwa ndoa
Ashai kukosea mama? Najua anaweza sema hajawahi. Wewe ashai kukosea?
Makosa haikosi.
Alikukosea aje? Alikukosea aje?
Ile tu mnakwaruzana tu kwa nyumba.
Juu ya kutopika ama juu ya kufanya nini?
Mambo mingi. Mambo mingi yenye mkikaa chini mnaelewana na hiyo kitu inaisha.
Okay. Kwa hivyo mzee, bibi yako naye ashai kukosea?
mimi sijaiona makosa.
Miaka 10 mzee hajai kukosea?
Labda ajai nikosea. Kuna kosa. Elewa. Umejua mimi nikikwambia kosa, kosa yenye mimi natarajia ni kosa kama kwenda nje ya ndoa, vitu kama hizo. Mimi vitu kama hizo si, hiyo ndio kosa langu la kwanza mbaya kabisa yenye siwezi kumsamea nikimpata, unaona?
Oh. Tusonge hivi mbele. Aha. Kwa hivyo umesema hapa tuko sawa? Tusonge tu.
Sasa kwa kosa kama hilo sijai mpata, lakini huwa najaribu juu umejua yenyewe nampenda.
Aha. Aha. Okay. Hapo?
Na vile nampenda mpaka na mimi
Hapa tuko sawa.
niangalie mwenendo wake.
Yaani unataka kumaanisha hizi kosa zingine ni petty issues.
Juu ni kidogo kidogo.
Aha.
Lakini ile kosa yenye mimi natarajia sijai mpata.
Okay.
Yes.
What about saa hii venye tunaongea na wewe hivi, umpate kwa hiyo kosa yenye hujaimpata, unaweza react aje?
Hiyo siwezi kumsamea kwa maisha yangu yote. Hiyo ndio nasemanga, hiyo ndio nilimtoa kwao akuja nihudumie. Sasa kama anaweza ruka hiyo, mimi msamaha kwake hakunanga, hakuna kabisa.
Bana, unajua wanasemanga mwanamke wakati ametoka kwao akakuja kwako, wewe ndo sasa kama baba yake unafaa kumchunga, si ni kweli?
Si ndio? Ni ukweli.
Ukapata bwanako, umesikia amesema hawezi kukusamehea. What about wewe sasa umempata, ako na wanawake nje, ako na mwanamke ama mwingine amepea mimba na hujui, umepata saa hii, utareact aje? Unaweza mfanyia nini?
Hapo ni pagumu, lakini hata mimi siwezi msamea juu hiyo ni kosa yenye mtu hawezi rudia. Yaani akishaifanya ameifanya. Haina kureverse.
Wala mi ila mi naamini venye mnasema nyinyi wa kanisa, hakuna makosa ambayo haiwezi sameheka. Ama ni mimi nafikiria vibaya?
Hakuna.
Ama mzee namna gani?
Ndio mtu anaweza kusamea kwa nje, lakini kwa roho yake bado ako na kikwazo.
Baada kuna kidonda.
Sasa hiyo ndio unasikianga ni ngumu sana. Hiyo ni ngumu.
Sasa, okay. Sasa mimi kuna kitu nataka kufanya. Nataka niangalie kama mko waaminifu kwa ndoa hii, ndoa yenu.
Okay.
Ila na si mnaamini mko waaminifu kwa ndoa yenu?
Mi niko
Juu mimi najua miaka 10 kukaa kwa ndoa sio rahisi.
yeah, sio rahisi.
Si ni kweli? Nataka kuona kama mko mwaminifu.
Kitu unajua nitaona aje? Kitu itaniambia nyinyi mko waaminifu ni msema kweli. Na msema kweli anakuanga nani?
Yeah.
Simu.
Okay.
Simu ndio huwa msema kweli. Unaelewa? So, juu unajua simu ndio huwa unashika simu ya bibi yako.
Saa zingine wanashika, saa zingine hapana.
Unakawia sana kuishika.
Juu masaa mingi niko nje, niko busy.
Okay. So, oh.
Juu mimi ni mwanabiashara.
Ah, so saa hii ningependa sana nichukue simu yako, niangalie. Nione kama nyinyi wote mko waaminifu kwa hii ndoa. Mkiwa waaminifu, mimi nawapatia hiyo 30,000 na nakupatia hiyo ng'ombe.
Yeah.
Unapeleka kwao, unamchukua rasmi.
Mi naweza furahia sana.
Yeah.
Juu yeye hataona uzito, lakini mimi ndio najua uzito.
Ndio hiyo. Wewe ndio unajua uzito wa kutafuta kupeleka hizo mahari.
Mimi ndio najua hiyo uzito.
Yeah. So unajua ukipata mtu anakutolea ng'ombe at least hiyo ingine ni unaweza jikakamua, si ni kweli?
Kabisa.
So ningeomba tu mnisaidie simu zenu, nisaidie simu yako niangalie, then mambo ikuwe sawa.
Okay.
Mimi najua hii ndoa ya miaka 10, nitolee password.
Okay. Si rahisi.
Pia nitolee password. Hata ndio ishatoka.
Yesu unajua mimi.
WhatsApp yako nionyeshe WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Napenda kuficha WhatsApp siku hizi. Leta hiyo, delete kitu. Chairlady wenyu anaitwa Sydney. Chairlady wa kanisa. Sydney. Kuna jina tamu aje. Hapa naona tu kwa wewe ni mtu wa garage, fanya kazi hizi za kupiga gari rangi.
Yeah. Yeah.
Umepiga gari ingine hapa. Na mimi hapa sioni mambo mengi. Hebu angalia. Si unaona WhatsApp yake ndio hii.
Mm.
Ona hapa hata ni wanaume anaongea nao sana.
Mm.
Si unaona?
Mm.
Hapa hana mambo mengi. Huyu mzee wako ako very loyal.
Mm.
Kesho nitamanage kurauka. Tu. Unajua hiyo kazi lazima tuimalizie. Huyu kwani wewe unaweza rauka? Unajua bibi yangu ni mwalimu, sasa wakati anaamka huwa ananiamsha. Ah, wewe ni mwalimu?
Yeah.
You are a teacher? Ah.
Mm.
Ndio hii sioni mambo mengi.
Okay.
Hiyo sioni ikiwa na mambo mengi. So niwekee tena password. Hiyo yako sioni ikiwa na mambo mengi. Naona hii pesa ushaichukua.
Nitashukuru sana.
Sasa ndio ishatoka. Asante. Nisaidie. Tu kibao.
Search the word. Maneno nataka kuandika hapa yenye najua. Punyeto, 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 nyeto. Aha. Kuna kitu naona hapa ambaye inanishangaza. Director. Nani huyu director ni nani?
Wa shule.
Wa shule. Kuna kitu unaweza taka kuambia bwanako?
Hapana.
Hakuna. Jiconfess before nimwambie juu kuna vitu naona hapa. Sijasema una cheat, sijasema ana cheat, lakini nataka umwambie kitu about director. Hakuna. Haya. Kuja.
Okay.
Kuja tu hapa kidogo, si unajua kusoma?
Yeah.
Nataka tusome hapa. Nataka tusome hapa. Naona nimeandika the word punyeto. Punyeto, unaona?
Yeah.
Punyeto unajua ni nini?
Punyeto
Punyeto ni kinembe.
Yeah.
Naona nimeleta the word director.
Yeah.
Director anamwambia, hey, nimekungoja sana kwani ufiki? Akamjibu akamwambia, sikiza Mr. Director, imagine leo ndo nakuja ya mwisho cause mimi sipendi hivyo venye tunafanya. Huwa tunakuja tunakulana, lakini naogopa bwanangu anaweza gundua juu ameanza kuwa very suspicious. Director akamwambia, we acha mambo zako, si unajua nataka kukuongeza cheo na you will be my principal. Akamwambia, yes I know, nahitaji hiyo kazi but saa hii ni almost 3 months tukikulana, lakini haunipatii kenye ulinipromise. Unaniambia tu utaniongeza lakini huniongezi.
He.
Director akamwambia, you don't worry baby girl, I will treat you like a queen. Unajua hata I can marry you. Juu hiyo ndoa, si hiyo ndoa yenyu sioni mkiwa na future. Just come tuende, just come tuoane, then you uwe my wife rasmi because you are very sweet like a sugar. Huyu akacheka. Unaona alimjibu na kucheka akamwambia unakuanga saa zingine na wana.
Kai.
Unajua vizuri mimi niko na bwana, mimi tunakulana tu as a friend. No feelings at all. Director akamwambia, yes, najua hivyo but I really love the styles yenye unanipatia, especially the dog style. You do it the best. You are the best mwenye, you are the best lady mwenye nishaikutana naye ambaye knows the all styles. Huyu akajibu akicheka akamwambia, I'm coming home.
Wa mama yangu. Hiyo
I'm coming home.
wa my dear. Nini yenye inafanyika? Eh? Nini inafanyika?
Hakuna kitu.
Mimi kitu ya kwanza si nilikubuyia kazi. Wakati nilikubuyia kazi, unaenda kazi ama huyo director ndio mtu wako ama kuna kaa aje yani? Juu mi nashindwa, si nimekubuyia kazi. Hata wiki 2 ilikuwa ijaisha, nilikuwa nimekuambia nitakubuyia kagari kadogo kwa kuendanga nao kazi bila wasiwasi. Eh? Sitaki utembee kwa mguu, lakini sasa hii imekuwa worse.
Hiyo tu ni allegations. Mimi sijafanya anything.
Hapana, hapana. Ona, tusipingane kitu yenye nimeona. Tusipingane kitu yenye naona.
Anasema allegation ndio hizo.
Kwanza
No, tusipingane kitu yenye tunaona. Tuseme kama ulifanya by mistake unasema, lakini hapo mimi sitakusamea hata kidogo. Juu wakati nilikutoa kwenu tuliagree. Tuliagree. Unaniona vizuri?
Hata mimi nilikuona vizuri na nikakupenda, lakini sasa hapo umeruka mpaka. Utalala aje?
Unampea the dog style.
Imagine kitu yenye hata hujai nifanyia mimi. Ona, fanya hivi, hatutaendelea sana. Unaona mali yenye nilipatia babako? Nahitaji. Na kitu ya kwanza wakati yenye tutawachania tu hapa, utaenda utafika kwa nyumba. Ukifika kwa nyumba utaokota kitu yako yenye ulikuja nayo. Unisikize vizuri, kitu yenye ulikuja nayo, si ati yenye mimi nilinunua. Kitu ya kwanza, simu unawacha. Simu wewe ndio ulinunua? Si ni mimi? Utaiwacha uende vile ulikuja. Na ukifika huko utaambia wazazi wako, ng'ombe zenye nilipeana na nilikuwa nimetarajia kuongeza, sasa imesimamia hapo, nitakuja kuchukua. Na siku haitajulikana. Siku haitajulikana.
Kwa hivyo ulikushapeleka ng'ombe?
Nilikuwa nimepeleka nikawaambia nitamalizia.
Oh.
Sasa najaribu kujituma, hata angalau wakati nilimbaia kazi niliona atajituma angalau aniongeze, anipiga support, lakini sasa hii sasa imezidi. Hii hapa hatutaendelea hivyo. Kitu yenye mimi nakwambia, utafika kwa nyumba uchukue chochote chenye inaitwa kitu yako, lakini kitu yenye nilinunua kwa pesa yangu mimi mwenyewe utawacha. Na uambie wazazi wako, mimi nitakuja mimi mwenyewe kuchukua mali yangu.
Hapana babe, hatuwezi fika hapo.
No, usiwahi cheki.
Ndoa yetu ya miaka 10 haiwezi fika, haiwezi isha.
Wacha nikwambie, usiwahi niita babe.
Watoto nitapeleka wapi?
We unajua mwenyewe. Si ulifanya kama unajua. Usiwahi niita babe kuanzia leo. Hiyo vile umenifanyia. Ona, niite tu jina yangu Juma. Usiniite babe kuanzia leo.
Hapana babe, kwanza tuko kwa barabara, tunastahili tuende kwa nyumba tuongee.
Ona, wacha kwa barabara. Sikiza, tuko kwa barabara ndio, lakini wewe ndio umeleta hii issue yote. Unaona? Sasa hakuna mambo ya kusema ati tuko barabara manini na nini. Tena nimekuambia mambo ya kuniita babe kuanzia leo ikatike. Niite tu jina yangu. Fanya hivi, utaenda kwa nyumba, upik vitu zako vile ulikuja na uende salama, na ukumbushe mama yako na babako. Wakikuuliza, explain vile maneno imekuwa, mimi nitakuja kuchukua mali yangu kiroho safi. Sitaki mzaa aseme nini na nini mtoto wangu. Unisikize vizuri. Unanisikiza? Tusianze ati mambo mengi, mzaa anza ati kijana wangu kuja tuongee, hiyo mimi sina. Hakuna vile tunaweza share. Na mimi ndio huyu na kung'arisha na kubaia nini, unang'ara, unaonekana. Saa zile unang'ara hivi ndio wanakuona. Kwa nini wako wanakuona kitambo wakati ulikuwa uko ushago nyumbani? Kwa nini wako wanakuona? Ndio saa hii nimekung'arisha hivi ndio wanakuona. Ona, fanya hivi. Kitu yenye umejua tu nilinunua kwa pesa yangu, uniachie. Unasikia? Kiroho safi, uniachie. Niwaambie wazazi mimi mwenyewe nitakuja kuwaona.
Hapana babe, hatuwezi fika hapo.
Shika simu yako.
No. Tuambiane ukweli. Hakuna vile kila siku nimekuambia kuanzia leo kate neno baby kabisa. Mimi na wewe imeisha.
Very sad.
Sawa?
Lala nina director.
Mimi na wewe yote imeisha. Hakuna kitu yenye tunaweza ongea na wewe sasa. Fika kwa wazazi salama, waambie mali yenye kijana wenu alileta atakuja kuchukua mwenyewe, wapatie majibu. Mimi sitawaelezea. Yenye umefanya mwenyewe uwaelezee.
Hapana babe, hatuwezi fika hapo.
No, usiniite mambo ya baby yaishe.
Please.
Na vile nilikuvalisha hivi, nguo yenye umejua mimi nilinunua ama nini yote nilinunua, utawacha kiroho safi uko kwa nyumba. Unaonanga panga hapo chini ya kitanda? Wewe unajuanga ni ya kazi gani? Unajua ni ya kazi gani?
Hiyo ndio security. Sasa ukitaka kukosa amani nikupate umetoka hapo na kitu. Nikupate umetoka hapo na kitu yenye mimi niligharamia. Chunga sana.
Hapana babe, hatutafika hapo. Please.
No, chunga sana.
Enda home, enda home. Unasikia anaanza kukasirika. Unasikia mzee anaanza kukasirika, wewe enda tu home.
Chunga sana. Chunga sana. Hiyo ni mbaya sana. We unaonaje mtu akufanyie kitu kama hiyo? Umegharamika. Eh? Ndio sahi anaonekana mtu wa maana. Alafu wengine sasa wanaanza kudandia kitu yenye haifai.
Hata mimi sijafeel vizuri.
Ay.
Sijafeel vizuri.
Akishika kwa kitu yangu mimi nakatanisha yeye kabisa bila huruma.
Usimuue. Kumuua usimuue.
Umejua roho yangu ni mbaya sana.
So ndio nakwambia usimuue. Wewe take heart, acha aende. Si poa kufanya. Unajua ukimuua tena itakuwa kesi ingine. So we take heart. Ni sawa sawa.
Juu,
Director, nikatie hiyo video.
sawa tu, lakini
Nikatie hiyo video. Pole pole bro. Pole pole pole.
ni mbaya sana.
Shit. Okay.